Kongamano la kitaifa la viongozi wa mashtaka linaendelea katika kaunti ya Mombasa.
Prosecutors and investigators can work together.
Hapa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji amesisitiza kuwa viongozi waliobanduliwa madarakani kutokana na kura kutokuwa na imani hawataruhusiwa kugombea wadhifa wote katika uchaguzi mkuu ujao.
Wale ambao wamekuwa impeached, kwa hakika haiwezekani kuwa umekuwa impeached kwa ajili umefanya kosa fulani ama kadha wa kadha kule Nairobi, na sasa umetoka kule Nairobi waja kwa ofisi kutafuta ofisi nyingine kwa mji mwingine.
Ni taarifa ambayo inaonekana kuzua joto la kisiasa, huku Haji akisema ameweka mikakati kupitia idara mbalimbali ikiwemo tume ya kupambana na ufisadi na IEBC kufanikisha hilo.
Si Sonko peke yake amekuwa impeached. Kuna gavana kama watatu wamekuwa impeached.
Mtu mpaka ana record ya kukimbia jela na bado nyinyi mnasema oh, huyu jamani innocent. Tutatafuta tumshike na tumrudishe. Hakuna mambo ya kubembelezana. Sheria lazima ifuatwe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Twalib Mbarak amesema tayari wanachunguza visa kuhusiana na wanasiasa wanaomiliki shahada bandia.
Hii tushaanza kupata habari. Kuna watu wanataka kupigania governors na wana degree, lakini inasemekana walimaliza form 2, wengine sasa 7 leaver. Sasa class cha 7 alafu uko na degree secondary ulisoma wapi? Kwa hivyo kuna shida nyingi, lakini sasa sheria ndo zinatusumbua.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.